Msalimie jirani yako.
Ndio.
Yes.
Salimia jirani yako, salimia jirani yako tafadhali. Salimia ule ako nyuma, salimia ule ako kando.
Ndio. Oh, yes.
Yes.
Si ni kweli?
Ndio.
Tuache kukaa kama watu hawapendani.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Amen.
Karibuni hapa Jesus Winner.
Yes. Ndio.
Mungu akubariki mchungaji, umetuongoza vizuri na umeweka masaa mzuri.
Ndio. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Leo wewe kama umekuja umekuta wengine tumeomba, wengine umekuja umekuta tumepraise, wengine umekuta maushuhuda imeisha.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen. Sababu leo lazima tuangalie masaa kabisa.
Hallelujah.
Tuko na mambo mingi sana na Mungu atatusaidia na yote tutatimiza.
Ndio. Amen. Asante.
Hebu niuliza jirani yako sasa, niulizie kwa niaba yangu.
Ndio.
Muulize, wewe unakuwaga na shukurani?
Wewe unakuanga na shukrani kweli?
Mimi sioni ukiongea na rafiki yako. Huyo huyo umekaa naye ni rafiki yako, si adui.
Hapana.
Muulize tu, niambie ukweli, mwambie niambie ukweli.
Tuambie ukweli.
Wewe unakuanga na shukurani?
Shukrani uko nazo? Anasema hapana.
Muulize ama shukurani yako ni ile ya punda. Muulize tu ama shukurani zako ni zile za punda.
Ya punda. Ama zako ni zile za punda.
Za punda ni gani? Za punda ni gani?
Za mateke.
Oh, kwa hivyo unajua shukurani zako ni hizo.
Yes.
Unajijua?
Ni zake.
Haleluya.
Ni zake.
Kuna mtu anasema zake sio hizo.
Yes.
Lakini kuna mwingine anajijua zake ni hizo.
Ni hizo.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen. Afadhali kuwa mtu wa shukurani.
Ndio.
Leo nataka nifundishe.
Yes.
Leo tumeanza vizuri, hata nilikuwa nataka kusimama saa 4. Mimi nataka ndio ukikuja ukuta tumemaliza kuhubiri, tumeenda hiyo ingine.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen. Na wewe msitoka toke saa hii. Kaa chini. God bless you. Unajua kuna kapepo kanakuja akakususu wakati neno imeanza, kaambia kashindwe.
Kashindwe.
Hiyo ingeambia ishindwe.
Fire.
Hebu niambie neno inaanza na ndio unaamka kwenda choo. Bwana asifiwe sana.
Yes. Ndio.
Amen. Nataka leo na unifuate vizuri.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Na ukinifuata vizuri, hii neno itakusaidia.
Yes. Hallelujah.
Maana ukikuwa mtu wa shukurani kwa Mungu, hata kwa mwanadamu, utapata baraka nyingi.
Ndio. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiwa mtu wa shukurani 15.
16, 16 to 18,
No. 15. 15. Nisome 16.
15 to 18.
Unaona ni mzuri? 15 20, no 15.
To 18.
Umesemaje wewe?
First Thessalonians 5,
First Thessalonians 5.
hapa imeandikwa 16 to 18
Asante. 16 to 18.
and verse 19.
Washirika mmeandika hiyo?
Ndio.
Hakuna wakati muhimu kama waneno. Umeandika hiyo? First Thessalonica 5 16 to 18. Hiyo ingine and verse 19.
And verse 19. Hiyo ingine ni Psalms 50, 14 to 15
Hiyo ingine ni Psalms 50 14 to 15 and verse 23.
and verse 23.
Rudia hiyo tena waandike.
Psalms 50,
Psalms 50
14 to 15
14 to 15 and verse 23.
and verse 23.
Hiyo ingine?
Hiyo ingine ni Luke 17
Hiyo ingine ni Luke 17 11.
11.
Hiyo ingine usiseme. Hiyo mimi haiko kwa topic. Hiyo ni Mungu alinizungumzia nimalize nayo. Mimi napenda sana Mungu kwa sababu anaongeanga. Ambia mwenzako Mungu anaongeanga.
Mungu anaongea.
Mungu anaongeanga.
Bwana asifiwe. Hiyo ni mimi. Wewe niambia nimalizie na hiyo. Ashukuru sana. Tuanze. Ambia mwenzako tumeanza neno.
First, tumeanza neno.
Tumeanza neno.
Mwambie ndege imeanza kupaa.
Ndege imeanda.
Tumeanza neno. Soma sasa.
Tuanze na First Thessalonians.
First Thessalonians soma.
Furahini daima,
Furahini daima,
salini kila wakati,
ombeni kila wakati,
na kuwa na shukrani
na kuwa na shukurani.
katika kila hali.
Ngoja kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bible inasema, imeanza kusema hivi.
Ndio.
Nataka unifuate sasa. Hata usisome Bible yako, utasoma nyumbani.
Yes. Ndio.
Bible imeanza kusema mambo matatu.
Yes.
Jambo la kwanza, Paulo anaongea kwa Wathesalonika, anawaambia number 1, ombeni daima.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kila wakati kuwa muombaji.
Yes.
Omba Mungu kila wakati.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ingine nasema ombeni daima.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Furahini daima.
Amen.
Elisha, Furahia kila wakati.
Ndio.
Wakati pesa iko kwa mifuko, wakati hauna chakula, wakati haujanunua nguo mpya, wakati hauna chochote, furahia daima, kila wakati furahia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona haujafurahia, kuna pepo imekushika ya kutofurahia.
Ndio. Yes.
Maana Paulo anaambia Wathesalonike wafurahie kila wakati.
Ndio. Yes.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu analishika.
Hallelujah. Tunashika.
Furahia kila wakati.
Amen.
Kuna wakati mwingine haupaswi kufurahia.
Ndio.
Kuna wakati mwingine hali inakataa ufurahie.
Yes.
Lakini Paulo akiandikia Wathesalonike anawaambia wafurahie kila wakati.
Ndio. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wafurahie daima.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu waombe daima.
Yes.
Omba kila wakati.
Ndio.
Ambia mwenzako kila wakati ni wakati wa maombi.
Kila wakati ni
Ukiamka asubuhi ni wakati wa maombi.
Yes.
Ukiwa kwa matatu ni wakati wa maombi.
Yes.
Wakati unatoka kwa biashara kuja ukiomba.
Yes.
Omba daima.
Omba.
Furahia daima.
Furahia.
Ya tatu, hebu soma ya tatu.
Ndio.
Soma ya tatu, jenga. Na tushukuru Mungu.
Kuwa na shukurani katika kila hali.
Kuwa na shukurani katika kila hali. Hata wakati unapigwa vita,
Ndio.
Yes.
shukuru Mungu.
Yes.
Hata wakati mzee anakupiga,
Yes.
Yes.
shukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Hata wakati watu wanakutukana,
Ndio.
Ndio.
shukuru Mwenyezi Mungu.
Eh.
Wakati biashara iko chini,
Ndio.
Eh.
shukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Wakati biashara inaleta pesa,
Yes.
Yes.
shukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Shukuru Bwana kila wakati.
Ndio.
Hey.
Hey, hey.
Hallelujah.
Leo nataka nikufundishe jinsi ya kushukuru Mwenyezi Mungu, kutolea Mungu dhabihu za shukurani,
Ndio. Hallelujah.
Ndio.
Ndio.
kwa sababu ninajua Mungu anapendezwa na dhabihu za shukurani.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Ukiwa mtu wa kutoa shukurani kwa Mungu, unapata nafasi ya kubarikiwa zaidi na zaidi na zaidi na kuongezewa.
Ndio.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu kila wakati.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ehe, tushukuru Mungu. Na hiyo ingine nasema,
Hayo ndiyo anayotaka Mungu.
sikia kile Mungu anataka kwako. Number 1, hataki pesa yako.
Ndio.
Hapana.
Anataka number 1, utoe mwili wako.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Number 1, dhabihu ya kwanza, utoe mwili wako, mwili wako uwe dhabihu kwa Jehova.
Yes. Yes.
Ndio.
Ndio.
Hata kabla hujatoa pesa zako, umetoa mwili wako kama dhabihu.
Yes.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwanza unatoa mwili wako kama dhabihu kwa Mungu.
Ndio.
Hata kabla hujatoa sadaka,
Yes.
Yes.
mwili wako uwe dhabihu kwa Jehova.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu anasema hivi, unapomtolea shukurani, hayo ndiyo Mungu anataka kwenyu.
Yes. Ndio.
Amen.
Yes.
Hebu rudia wasikie.
Hayo ndiyo anataka Mungu kwenu
Hayo ndiyo Mungu anataka kwenyu
katika kuungana kwenu
katika kuungana kwenyu na Kristo.
na Kristo.
Amen.
Sijui kama ninahubiria mtu ameunganishwa na Kristo.
Ndio.
Mtu ambaye anasema Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Tuko.
Neno limekuja limetuambia vizuri leo, tuwe na shukurani kwa Mungu wale ambao wameunganishwa na Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Amen.
Hiyo ndio Mungu anataka.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata watoto wako ukiwapatia chakula, unawalipia trip, unawanunulia manguo mzuri
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
na warudishe shukurani.
Ndio.
Lakini ukuwe na mtoto mmoja ukimpatia kitu anasema asante, utakuwa unaongezea mgani?
Yes. Yes. Huyo wa shukrani.
Utakuwa unaongezea mgani? Yule anashukuru.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huyo ndio utakuta unampendelea kuliko wengine.
Ndio.
Si kwa sababu wengine unawachukia, lakini tendo la kushukuru linaguza mtu.
Hapana. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna tajiri moja alikuwa tajiri sana hapa Nairobi.
Ndio. Yes.
Alikuwa tajiri zaidi.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Na huyu tajiri alikuwa anasaidia watu sana.
Ndio. Yes.
Mtu akiwa mgonjwa anataka kama 3 million, anataka upasuaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Watu wakimwalika kwa harambee, anakuja analipa hiyo 3 million peke yake.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Alikuwa anasaidia watu.
Ndio.
Mimi nilimjua siku moja wakati mtu mmoja alishikwa akafungwa gerezani na hakuwa amefanya makosa, na familia ya wale watu ilikuwa maskini, hawangeweza kuajiri wakili.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huyo mtu tulipoenda kwake tukamwambia utajiri, alienda Akatoa yule mtu gerezani, akatumia wakili wake, akalipa faini yote, akamtoa gerezani Kamiti.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Mnanishika mpaka hapo?
Ndio.
Yes.
Wakati alikuwa anafanya hiyo mambo yote alikuwa tajiri sana. Nikikutajia unaweza mjua, lakini sitataja.
Yes.
Maana tuko online, tuko on. Sasa huyu jamaa alikuwa tajiri sana.
Yes.
Lakini aliaga.
Mm-hmm.
Mungu amsaidie.
Yes.
Siku moja akakuta kikundi ya wamama.
Ndio. Yes.
Akakuja akawasaidia wale wamama, kikundi ya wamama.
Yes.
Wale wamama, sikia tu, ni vizuri usikilize. Wale wamama wakachukua mbuzi.
Yes. Yes.
Wakaenda kupelekea ule tajiri shukurani.
Ndio.
Mbuzi ni how much? 30,000.
Yes.
Wakaenda wakarudishia ule tajiri shukurani.
Ndio.
Ni tajiri zaidi.
Yes.
Lakini alilia machozi.
Yes.
Akasema, miaka yote nimesaidia watu.
Ndio.
Miaka yote nimefanyia watu mambo mazuri.
Yes.
Hakuna mtu amenitoka na nyuma. Alikuwa anaongea na Kikuyu.
Yes. Yes.
Hakuna mtu alinitoka na nyuma akaniletea kitu akaniambia ni asante.
Ndio. Yes.
Ile mbuzi ya wale wa mama ilikuwa kubwa sana kwa moyo wake.
Yes.
Ilimguza sana kwa moyo wake.
Ndio.
Wapendwa, tuwe na mioyo ya kutolea Mungu shukurani.
Yes.
Wapendwa, tuwe na mioyo ya kutoa shukurani.
Yes.
Wapendwa, tuwe watu wa kushukuru wakati tunatendewa mambo mazuri.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuendelee kusoma. Leo nataka nikufunze jinsi ya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Verse.
Mtu wa shukurani ni mtu anaweza enda mbali na Mungu. Mtu wa shukurani ni mtu anaweza enda mbali na watu.
Ndio. Amen.
Yes.
Tuendelee.
Verse 19.
Verse 19.
Msimpige Roho Mtakatifu.
Hiyo haiko kwa top. Msimpinge Roho Mtakatifu.
Tuendelee.
Endelea tu, msimpinge Roho Mtakatifu.
Msiudharau unabii.
Msiudharau unabii. Hiyo nilisema nitasoma kwa sababu tuko kanisa la unabii. Hii kanisa foundation yake Jesus Winner ni kanisa la unabii.
Ndio. Yes. Yes.
Naongea na yule ambaye pengine hawezi jua kwa wapi.
Ndio.
Aha, usidharau unabii.
Pimeni kila kitu.
Pimeni kila kitu. Ambia mwenzako pima kila kitu.
Pima kila kitu.
Pima kila roho.
Pima.
Pima kila
Pima everybody.
Pima.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Si watu wote wanakuja kwako wako na roho mzuri.
Ndio.
Hapana.
Pima kila kitu.
Yes.
Tuendelee.
Na zingatieni kilicho chema.
Na mzingatie kilicho chema.
Amen.
Wale wameunganishwa na Kristo waombe kila wakati, wafurahie kila wakati, na washukuru kila wakati.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Tuende hiyo ingine, ruka.
Psalms 50 verse 14.
Psalms 50 verse 14, soma. Sitaki kukaa, soma tu.
Shukrani iwe ndiyo tambiko yako kwa Mungu.
Shukurani. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, niangalie, shukurani ziwe ndiyo sadaka zako kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Shukurani
Ndio.
Yes.
ziwe ndiyo tambiko zako kwa Baba.
Amen.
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 Hallelujah.
Shukurani.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama kuna sadaka unaweza tolea Mungu imfurahishe, ni
Ndio.
Yes.
wakati unamtolea sadaka za shukurani.
Amen.
Hallelujah.
Wakati mwingi tunaomba sana,
Ndio.
Yes.
wakati mwingine tunaitisha sana,
Ndio.
Yes.
tunaomba tunafunga sana,
Ndio.
Ndio.
lakini tunakosa nafasi
Yes.
Yes.
ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Leo Mungu anasema asubuhi ya leo,
Ndio.
Hey.
wacha shukurani
Yes.
Ndio.
zikaweze kuwa tambiko zako
Ndio.
Hey.
kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Endelea kutolea Mungu sadaka za shukurani
Amen.
Ndio.
na Mungu ataendelea kubariki maisha yako.
Hey.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu wengi wanapenda kuomba zaidi.
Ndio.
Ndio.
Baba, ninataka gari.
Ndio.
Hey.
Mungu, ninataka watoto wasome.
Yes.
Hey.
Lakini wakati wa shukurani,
Ndio.
Ndio.
Mungu akigojea shukurani zako,
Ndio.
Yes.
anakuta hakuna mahali kuna shukurani.
Amen.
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 Malaika niliwaambia ni wanatumwa na Mungu.
Ndio.
Malaika ni wajumbe wa Mungu.
Yes.
Yes.
Na yule malaika ambaye analeta shukurani kwa watu,
Ndio.
Ndio.
yule malaika anapeleka maombi, kuna
Yes.
Yes.
malaika anapeleka shukurani.
Ndio.
Ndio.
Mimi naangalia naona yule malaika anapeleka shukurani
Ndio.
Yes.
ni mnono sana.
Yes.
Ndio.
Ni mnono?
Sana.
Sema ni Yokozuna.
Yokozuna.
Amekula.
Sema ni Yokozuna.
Ni Yokozuna.
Maana yeye hana kazi ya kufanyishwa.
Ndio.
Lakini wa kutuma mahitaji,
Ndio.
Yes.
huyo malaika nikakonda sana. Maana kako busy.
Yes.
Kako very busy.
Yes.
Kako very busy.
Yes.
Kanatumwa kila wakati.
Ndio.
Lakini malaika wa shukurani ni mnono zaidi, maana hakuna watu wengi wanapenda kutoa shukurani kwa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Leo nimekuja nikuambie dhabihu za kutoa shukurani.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhabihu za kutoa shukurani kwa Mungu.
Ndio.
Wacha shukurani zako ziwe dhabihu kwa Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Soma hiyo ingine.
Mtimizie Mungu aliye juu
Mtimizie Mungu aliye juu ahadi zako.
ahadi zako.
Ambia mwenzako, timizia Mungu ahadi zako za shukurani.
Amen. Timizia Mungu zako
Timizia Mungu ahadi zako za.
Wakati ulikuwa na shida,
Ndio.
Ndio.
ulikuwa unalia ukisema, Baba ukinibariki na nyumba, Baba ukinibariki na biashara, nitakuwa nikifanya hivi na hivi.
Yes. Ndio. Eh.
Haujatimiza ahadi yako. Mungu anasema leo, mutimizie ahadi zako za kumshukuru.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hebu niulize saa hii, huu mwaka isipokuwa hii wiki niliwaambia tushukuru Mungu.
Uliza. Yes. Yes.
Hii wiki ilikuwa wiki yetu ya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Oh, yes.
Isipokuwa hii wiki tumekuwa tukishukuru Mungu.
Yes.
Ni hii mwaka mzima mpaka mwezi wa 6.
Yes.
Ukiangalia hata sasa tuinue mikono, sio watu wengi wamekuwa na mioyo ya kushukuru Mungu.
Yes. Hakuna.
Unaweza kutoka Januari
Yes.
Yes.
tumekuwa tu na maombi ya kuitisha,
Ndio.
Ndio.
lakini kushukuru Mungu hakuna.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Kuwa na moyo wa kushukuru Mungu.
Ndio.
Kushukuru.
Inasema hivi Zaburi, wacha shukurani zako
Oh yes.
Ndio.
ziwe dhabihu.
Yes.
Ndio.
Nasema wacha shukurani zako
Oh yes.
Wacha shukrani.
ziwe dhabihu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Timizia Mungu ahadi zako ulizomwahidi.
Ndio.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Endelea.
Uniite wakati wa taabu.
Ukiwa mtu wa shukurani,
Ndio.
Ndio.
unajua umekataa kujibiwa, maana hakuna mahali uko na shukurani.
Yes.
Yes.
Ndio.
Ukishashukuru Mungu wakati wa taabu, haleluya,
Oh yes. Ndio.
Amen.
Amen.
wakati wa,
Taabu.
Taabu.
hebu niangalie, naona kama mawazo inapotea. Wakati wa
Taabu.
Taabu.
baada ya nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Wakati wa taabu,
Yes.
Ndio.
Mungu anasema aje?
Uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu.
Uniite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utamheshimu Mungu.
Amen.
Unanisikia leo?
Amen.
Yes.
Hebu kuza moyo wako. Ambia moyo wangu,
Moyo wangu
Moyo wangu kutoka leo
kutoka leo kuwa na shukurani.
kutoka leo kuwa na shukrani.
kuwa na shukrani.
Watu hawana shukurani. Amen.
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 Hata ukipatia watu vitu, ufanye nini, uuze magari, uuze mashamba, hawana shukurani mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
We.
Lakini topic ya leo ni kuwa na shukurani kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Neno inasema huyu mtu ambaye ametoa shukurani kama dhabihu kwa Mungu, anaambiwa na neno, sasa wakati wa shida niite.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Niite.
Mtu wa shukurani, wakati wa taabu niite, nami Mungu nitakuitika, nitakukomboa
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ndio.
na utaliheshimu jina langu.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakati wa taabu, mtu yote anapenda shukurani,
Ndio.
Ndio.
Yes.
anaendaga tu mbele ya Jehova, anamwambia Baba, ninapitia mazito.
Ndio. Hey.
Anamwambia Baba, nyumba imefungwa.
Hey.
Anamwambia Baba, sina pesa ya kununulia watoto chakula. Na kwa sababu wewe ni mtu umejaa shukurani,
Ndio.
Ndio.
Hey.
Mungu anatenda miujiza,
Ndio.
Hey.
unaliheshimu jina lake,
Amen.
Hallelujah.
unalitukuza jina lake.
Amen.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ehe.
Verse 23.
Verse 23.
Anayenipa shukurani
Yule mtu anayenipa shukurani
kama tambiko yake,
kama sadaka na tambiko zake.
huyu ndiye anayeniheshimu.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kama sikupendi Theuri, nitakufanya madharau.
Ndio. Oh yes.
Ndio.
Kama sikupendi Gabriel, nitakufanyia madharau.
Ndio. Oh yes.
Lakini neno linasema huyo mtu ambaye anapenda kutolea Mungu shukurani, huyo ndiyo mtu anamheshimu Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hallelujah.
Kama utolei Mungu shukurani,
Ndio.
Yes.
unamtolea madharau.
Ndio.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama una shukurani, wewe ni mtu wa madharau.
Ndio. Wa madhalau.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bible inasema yule mtu ambaye hunitolea sadaka za shukurani,
Ndio.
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 huyo ndiyo mtu ambaye ananiheshimu.
Ndio.
Yes.
Amen.
Amen.
Hebu nikiangalia watu wengi hapo wamelia sana, wameomba sana, wamefunga sana, lakini shukurani hamna.
Ndio. Kabisa. Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naye Mungu anasema leo katika kitabu cha Zaburi, wale wote hutoa dhabihu za shukurani, hao ndio wananiheshimu.
Ndio. Yes.
Amen.
Yes.
Amen. Kama unaheshimu Mungu, wewe ni mtu utabeba dhabihu.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Umwambie Bwana, ninasema ni asante kwa madhabahu yako, ninashukuru
Yes.
Ndio.
Ndio.
ulinitendea Bwana, ninakuja kutoa dhabihu ya shukurani.
Yes.
Ndio.
Ninakuja mpaka na ushuhuda wa shukurani.
Ndio.
Yes.
Nilikuja kujua kitu moja, hata vile mnatendewa miujiza, mnanyamazia kwa viti, hiyo ni madharau mbele za Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Kai.
Yes, wacha niwaambie ukweli leo.
Yes.
Umetendewa kweli, unajua ulikuja hapa na kilio, na hiyo wakati ulihitaji Mungu aingilie, na baada ya maombi Mungu akatenda jambo, wewe umekaa tu hivyo, umekalia ushuhuda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo kwa Mungu ni madharau.
Madharau.
Acha leo niwaambie ukweli.
Sema.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hebu soma hapo washike neno. Zaburi 50:23. Soma tena. Nataka tushike.
Anayenipa shukurani kama tambiko yake, huyo ndiye anayeniheshimu.
Anayenipa shukurani kama tambiko yake, huyo ndiye anayeniheshimu. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Njia moja ya kuheshimu Mungu wako ni kumtolea sadaka na dhabihu za shukurani.
Ndio.
Amen.
Amen.
Endelea.
Yeyote anayedumu katika njia yangu,
Yeyote anayedumu katika njia za Mungu,
huyu ndiye mimi nitakayemwokoa.
huyo ambaye amekaa jaa shukurani, huyo ambaye amekaa kwa njia za Mungu.
Ndio.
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 Hebu uliza jirani yako, bado uko kwa njia za Mungu
Bado uko kwa njia za Mungu.
Bado uko kwa njia za Mungu
ama uliziondokea mapema zamani?
ama uliotoka zamani?
Haleluya.
Amen.
Wale ambaye wanatolea Mungu shukurani, wale ambaye wanadumu katika njia za Mungu, hao ndiye nitakaye waokoa.
Ndio. Ndio. Hey.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo ndio Mungu atakuokoa
Ndio.
Ndio.
kama utajaa shukurani,
Yes.
Yes.
kama utadumu kwa njia za Mungu.
Hey.
Ndio.
Mungu anasema ya kwamba atakuja na atakuokoa.
Ndio.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona mtu ameokolewa kwa hii madhabahu,
Ndio.
Ndio.
ukiona mtu ameinuliwa mwaka huu,
Yes.
Hey.
ukiona mtu ametendewa mwaka huu,
Ndio.
Hey.
amejaa shukurani kwa Mungu na
Amen.
Hallelujah.
amekaa katika njia za Baba.
Hey.
Amen.
Amen.
Kuna wengine walitoka kwa njia za Mungu mapema.
Ndio.
Ndio.
Mwambie rudi kwa njia za Mungu.
Rudi kwa njia za Mungu.
Rudi kwa njia za Mungu.
Mwambie Mungu anakugojea.
Mungu anakungojea.
Mungu anakungojea.
Mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ehe, tuendelee. Leo niko na topic mzuri.
Twende kitabu cha Luka,
Twende kitabu cha Luka.
Luke 17 verse 11.
Sikai leo, sikai, niko na mambo mingi. Jenga, nimefurahi kukuona. My brother, karibu.
Asante.
Yes, tuendelee.
Luke 17 verse 11.
Luke 17 verse 11.
Na tusome.
Tusome. Wewe wacha tusome na yajenga kwa sababu ya muda.
Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipita katika mipaka ya Samaria na Galilaya.
Kidogo tu. Hebu nishike point by point.
Yes.
Yesu alikuwa kwa safari.
Ndio. Ndio.
Hakuwa ameenda kuhubiri.
Hapana.
Yesu alikuwa kwa safari
Ndio.
Yes.
ya kwenda wapi?
Samaria na Galilaya.
Alikuwa anaenda wapi? Alipitia hiyo miji. Nataka leo tufundishe neno likiwa neno mzuri pole pole.
Yes.
Yesu soma basi ndio tuelewe.
Yesu akiwa safarini
Yesu akiwa safarini sasa alikuwa anaenda hapo.
kwenda Yerusalemu,
Hizo miji ni kupitia.
Yes.
Yesu alikuwa safarini ya kwenda Yerusalemu.
Yes. Yes.
alipitia katika mipaka ya Samaria
Akapitia kwa mipaka ya Samaria na Galilaya.
na Galilaya.
Kwa hivyo Yesu yeye alikuwa anaenda safari.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Kaguna njia,
Ndio.
Yes.
Njia.
Na njia.
kaguna njia.
Yes.
Mimi ninapita safari.
Ndio.
Ndio.
Mimi siku hakuwa anaenda kuhubiri,
Ndio.
Yes.
hakuwa anaenda kuponya mtu.
Ndio.
Yes.
Yeye alikuwa katika safari
Ndio.
Yes.
ya kwenda Yerusalemu, akapatia Samaria akiwa katika safari yake.
Ndio. Yes.
Amen.
Ndio.
Tuendelee.
Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja,
Yeye Yesu akapitia katika kijiji kimoja.
watu 10 wenye ukoma
Watu 10 wenye ukoma walikutana naye.
walikutana naye.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwa anaenda kuwaponya.
Ndio.
Hapana.
Yeye alikuwa kwa safari yake.
Ndio.
Ndio.
Hata mimi niko kwa safari.
Yes.
Yes.
Niko kwa safari ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Ndio.
Bado hatujafika mbinguni.
Ndio.
Bado.
Yesu alikuwa kwa safari,
Yes.
Yes.
akapitia kwa kijiji kimoja.
Ndio.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Na unaona huko Lavington, unaona Muthaiga, unaona Karen, hakunanga viwete.
Ndio. Yes.
Na maskini.
Ndio.
Hakuna.
Lakini ukiingia kwa vijiji
Yes.
Ndio.
utakuta watu wakiombaomba, utakuta watu wakiwa na mashida, utakuta watu wamefungiwa manyumba,
Yes. Ndio.
Ndio.
Eh.
utakuta watu wagonjwa.
Yes.
Ndio.
Ama unafikiri wale wako Karen na wagojekangi? Wanagojeka lakini wako na siri.
Mm.
Hata akigojeka nenda Nairobi Hospital, akigojeka nenda Karen Hospital.
Yes. Yes.
Lakini kwa kijiji utakuta mtu amelala chini, anaomba msaidizi, akuleta mtu amelala chini, watu wanampita wakienda katika vijiji.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Amen.
Yes.
Yesu akaingia kwa vijiji.
Ndio.
Yes.
Nashukuru Yesu.
Mm.
Hakuingia Muthaiga, hakuingia Karen, hakuingia kwa nyumba za kifahari.
Hapana. Yes.
Ndio.
Ndio.
Alipenda kupitia kwa vijiji.
Ndio.
Yes.
Maana alijua kwa vijiji
Yes.
Ndio.
ataweza kufanya miujiza huko,
Eh.
Amen.
ataweza kuhubiria watu habari njema.
Ndio.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Yesu akasema ni rahisi sana.
Mm.
Ndio.
Rahisi.
Ambia mwenzako ni rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Rahisi.
Sema, unajua ngamia wewe?
Mm.
Ngamia iko na nundu moja, iko na ingine na iko na ya tatu.
Ngamia. Mm. Yes. Ndio.
Lakini Yesu anasema ni rahisi sana ngamia kuingia kwa shimo ya sindano.
Yes. Sana. Ngamia. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ni wangapi wanajua vile hiyo kitu inasumbua wamama? Ukitaka kushona na unataka kuingiza uzi kwa hiyo kishimo ya sindano. Ni wangapi wanajua vile una miss, unakuwa mpaka macho ine wakisha kando, weka taa.
Yes. Mm.
Hey! Bwana asifiwe.
Hiyo yote.
Haleluya.
Yes.
Hiyo kashindano unashindwa kuingiza uzi.
Yes.
Yesu anatoa mfano, anasema ni rahisi sana kuangamia kuingia kwa shimo ya sindano kuliko tajiri kuingia kwa ufalme wa mbinguni.
Sana. Yes. What?
Haleluya.
Amen.
Ndiposa Yesu aliingia kwa vijiji.
Ndio.
Ndio.
Alijua hatakuta matajiri huko,
Yes.
Yes.
atakuta watu ambao wamebebeshwa mizigo na shetani,
Ndio.
Ndio.
atakuta watu ambao wamepigwa na mapepo.
Hey.
Yes.
Akapitia kwa kijiji.
Ndio.
Hey.
Lakini usisahau Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu.
Yes.
Huko ni kupitia, alikuwa anapitia.
Ndio.
Watu
Ukoma.
Koma.
10 wenye ukoma kuja 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kuja.
Moja.
Ya watu 10 wenye ukoma.
Wako na ukoma.
Kaeni chini watu wenye ukoma. Kaeni chini.
Mm.
Mwenye ukoma hakai juu. Kaa chini.
Asimamangi.
Walikuwa watu 10.
Mm.
Ndio.
Na unaona ukoma, ukoma ilikuwa imewashikani.
Yes.
Kanisa.
Imewashikanisha.
Hebu ambia mwenzako, chunga rafiki yako.
Chunga rafiki yako.
Kuna kitu inawashika hiyo rafiki, kuna kitu inawashikanisha.
Yes.
Yes.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama unapenda mshenee sana rafiki yako, rafiki yako,
Mm. Yes.
Ndio.
Yes.
nasema rafiki yako
Rafiki yako
Yes.
ako kama wewe.
mumefanana.
Kama unapenda na kama unapenda nini?
Mushene.
Kuomba.
Yes.
Kama unapenda kuomba,
Kuomba.
Kuomba.
kama unapenda njia za Mungu, rafiki yako ako kama
Yes. Ndio.
Wewe.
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 Yes.
Hawa walikuwa wameshikanishwa na kitu moja inaitwa ukoma.
Ndio. Yes.
Ndio.
Yes.
Hawana tumiguu, tumiguu tumeisha, vitu zimeisha, wameshikanishwa na ukoma.
Mm. Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Ehe.
Wakasimama.
Nani walisimama? Hebu rudi.
Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja,
Alipokuwa anaingia katika kijiji, Yesu, mimi ndio Yesu.
Okay.
Of course, mimi tu ndio naweza kuwa Yesu.
Guy. Guy.
Oh, raba shakatara. Yesu alikuwa anapitia kwa kijiji kimoja.
Yes.
Alafu
watu 10 wenye ukoma
Ndio.
watu 10 hawa wenye ukoma
Yes.
wakakutana naye,
wakakutana naye,
Yes.
wakasimama.
wakasimama kwa mbali.
Wakasimama.
Wakasimama kwa mbali.
Yes.
Lakini usisimame kama mtu ako na miguu, usimame kinusu.
Mm.
Maana ukoma ilimaliza miguu. Wakasimama, simama ukalia hapo juu.
Kiwete.
Sasa hiyo ndio kusimama.
Mm.
Wakasimama.
Yes.
Sasa si tumesimama?
Ndio.
Ndio.
Tumutu twa ukoma.
Yes.
Ni Yesu tu anaweza kusaidia mpendwa.
Yes.
Watu wenyu waweze kusaidia.
Ndio.
Ndio.
Familia yako iweze kusaidia.
Ndio.
Yes.
In fact wanaweza kukutupa.
Yes.
Ndio.
Lakini Yesu wa Nazareti
Ndio.
Yes.
amejaa neema na huruma.
Ndio.
Yes.
Alipopitia kwa kijiji
Ndio.
Ndio.
akapata tumtu twenye ukoma.
Yes.
Tulipoona Yesu tukasimama.
Ndio.
Ndio.
Tukajua leo ni leo.
Huyu mtu ameishi kuponya.
Leo ni leo. Yes.
Huyu mtu ameishi kuokoa. Huyu mtu alifufua Lazaro.
Ndio. Hey.
Leo amepitia kwa kijiji yetu.
Ndio.
Leo amepitia kwa kijiji yetu.
Ndio. Hey.
Wanasiasa hawezi pitia kwa kijiji, lakini Yesu amejaa neema.
Hey.
Ndio.
Ndio.
Lakini Yesu amejaa huruma.
Ndio.
Amen.
Akapitia ndani ya kijiji.
Ndio.
Alikuwa anaenda Yerusalemu.
Ndio.
Yes.
Walipomwona wakasimama.
Ndio.
Yes.
Wakamwambia aje?
Wakapaza sauti wakisema,
Wakapaza sauti wakisema, ongea na microphone wewe.
Yesu. Yes.
Wewe sio hivyo. Semeni na nguvu.
Yesu.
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 Nyinyi hamtaki kupona, mnataka kukaa hivyo.
Mwalimu.
Ni ugonjwa mpaka mdomo.
Si useme Yesu mpaka ule akoketi asikie.
Yesu. Yesu.
Na wote wote Yesu.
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 Ehe.
Mwalimu,
Mwalimu,
tuonee huruma.
Tuone huruma.
tuonee. Semeni hivyo.
Mwalimu, tuone huruma.
Inyuĩ no mũiguĩrĩirwo tha nĩ Jesu.
Ini.
Kuanzia hapa kurudi hapa, kurudi hapa.
Ndio.
Yes.
Hata kijana wangu huyu nimezaa no aiguĩrĩirwo tha nĩ Jesu.
Yes. Ni mwathani.
No aiguĩrĩirwo tha nĩ Jesu.
Ndio.
Najua udhaifu yake yote.
Ndio.
Hata huyu labda ahurumiwe na Yesu.
Yes. Yes.
Hata huyu, hata huyu.
Ndio. Yes.
Walikuja tu watu wako hivyo. Ah, wako tu hivyo. Hapa hakuna tajiri.
Hapana.
Hapa hakuna?
Tajiri.
Hapa hakuna tajiri.
Ngai.
Na nema. Haya.
Kinya theuri.
Theuri. Rehe ngiri.
Ngai.
Rehe ngiri. Dari. Leta ngiri moja. Leta moja. Ziko kwa simu, leta moja. Leta moja. Ziko kwa simu. Endeni mtume. Hawa ni watu wa kuhurumia, hakuna. Hata wakisema iko kwa simu hakuna.
Ndio.
Bwana asifiwe. Ngiri. Hata siamini.
Kwihitha.
Oi, oi.
Ni kujificha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Wakamwambia mwalimu, tuhurumie.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alafu
Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
alipowaona Yesu akawaambia, mimi nakwambianga kuhani wako ni wa maana.
Yes.
Hawa watu hawakutumwa mahali pengine.
Ndio.
Yesu aliwaambia endeni mujionyeshe
Kwa makuhani.
Kwa makuhani.
Kuhani ni mtu wa maana kwa maisha yako.
Amen.
Hallelujah.
Kuhani wako ni faida yako.
Amen.
Hallelujah.
Kuhani wako ni faida yako.
Amen.
Yes.
Kuhani wako ni faida yako.
Amen.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kuhani wako ni maisha yako.
Amen.
Ndio.
Ndio.
Kuhani wako ni baraka yako.
Ndio.
Kuhani wako ni hatima yako.
Amen.
Hawakutumwa mahali pengine.
Hapana.
Yes.
Endeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Amen.
Amen.
Pitieni ile mlango, muende mkajionyeshe kwa makuhani. Na tisa msirudi, isipokuwa yule mmoja peke yake.
Ndio.
Nyinyi wengine muende mkiendaga kabisa. Wakaenda na wametumwa waende wajionyeshe kwa makuhani.
Yes. Yes.
Wakaenda.
Basi ikawa walipokuwa wanakwenda
Basi isipokuwa walipokuwa na kwenda,
wakatakasika.
kuna mtu aliombewa? Kuna mtu aliombewa?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Ambia mwenzako, hebu leo ambia mwenzako, muangalie vizuri, mwambie nakupenda.
Hatukuona. Yes. Ndio. Yes, nakupenda.
Mwambie fuata neno la kuhani.
Fuata neno la kuhani.
Fuata neno la kuhani.
Hauhitaji maombi mpendwa.
Ndio.
Hapana.
Ni kufuata tu sauti.
Yes.
Neno.
Wakaambiwa endeni mkajionyesha kwa makuhani.
Ndio.
Walipokuwa kwa njia wakatakasika.
Ndio. Yes.
Walipokuwa wanaenda kwa njia
Ndio.
Yes.
wakatakasika.
Ndio.
Hey.
Haleluya. Hebu soma soma ndio watu wasikie ni mimi naongea.
Amen.
Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa,
Wakiwa kwa njia wakatakasika, mmoja wao alipoona ameponywa,
Ndio. Ndio.
alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa.
alirudi akimtukuza Mungu.
Kwa sauti kubwa.
Kwa sauti kubwa.
Hebu tuone kama atarudi. Hao wametosheka, wamekaa chini. Hawana shukurani.
Ni mahona.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana, sema leo.
Njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana, sema leo ni siku njema, nimemuona.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana, sema Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona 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 Bwana, nimemuona Bwana ameniponya.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
kwa matendo yake
Mtu alipokuwa anaenda kwa njia, maisha yake ikatakasika, mwili wake ukatakasika.
ndio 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 Ndio.
Ukiwa na ukoma hawezi fanya biashara.
Ndio. Yes.
Ukiwa na ukoma hawezi fanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na ukoma hawezi ukapata ndoa.
Ndio. Ndio.
Natangaza kwa hii madhabahu, natangaza kwa hii madhabahu, kila ukoma uliokushika, kila ukoma uliokushika, hawezi ukaenda ng'ambo, hawezi ukapata watoto, hawezi ukaolewa, hawezi ukaoa.
Ndio. Hey. Ndio. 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 Ndio.
Nasema leo hiyo ukoma ikafika mwisho.
Leo ifike mwisho.
Haleluya.
Amen.
Sitaki kujua ulisoma class ngapi, lakini leo ukoma iondoke.
Ndio. Iondoke.
Hiyo ukoma iondoke.
Iondoke.
Imefunga maisha yako, hawezi ukapata kibali, hawezi ukafanya biashara.
Iondoke. Iondoke. Iondoke.
Hiyo ukoma leo iondoke.
Iondoke.
Oh, rabashakata rabashaka.
Thank you, Jesus.
Oh my God.
Yes.
Kile ninajua na ninajua na ninajua na ninajua, hapa kuna Mungu anafanyanga mambo makubwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hapa kuna Mungu anafanyanga mambo makubwa.
Ndio.
Hapa kuna Mungu anafanyanga mambo makubwa.
Ndio.
Huyo mtu wa ukoma
Ndio.
Yes.
alipokuwa ameenda,
Ndio.
Yes.
wote wakatakasika.
Ndio.
Yes.
Wengine hawakurudi kwa kuhani,
Ndio.
Yes.
lakini mmoja
Ndio.
Yes.
akarudi kwa kuhani akiimba nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Unasema nyimbo za maombolezi leo zifike mwisho.
Ndio. Zifike mwisho.
Yes.
Nyimbo za kusema hatuna pesa, nyimbo za kusema hakuna biashara,
Ndio. Yes.
Ndio.
Ndio.
nyimbo za kusema maisha ni magumu,
Zifike
Yes.
nyimbo za kusema uchumi ni mgumu,
mwisho. Zifike mwisho.
Ndio.
nyimbo za kusema hatuwezi barikiwa Joska.
Yes.
Mwisho.
Hizo nyimbo za maombolezi
Ndio.
Zote ziondoke.
leo ziondoke na zifike mwisho.
Ziondoke. Hey.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua unaweza kuwa shetani aliweka nyimbo za maombolezi kwako na hujawahi jua.
Ndio.
Wewe nyimbo zako zote ni za failure.
Yes.
Yes.
Otile bia, Kenya ni mbaya,
Ndio. Yes.
Yes.
sijui nini, Joska, unajishikanisha na mambo.
Ndio.
Yes.
Wewe kutoka leo tarehe 1,
Ndio.
Ndio.
Yes.
hizo nyimbo umeishi kuimba
Ndio.
Yes.
zibadilishwe leo,
Amen.
Zibadilishwe.
zibadilishwe leo.
Amen.
Zibadilishwe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wengine hawakupata wimbo mpya,
Ndio.
Yes.
lakini mmoja alirudi kwa kuhani
Ndio.
Ndio.
Yes.
akiwa na nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
DJ, uko na wimbo moja ya kutukuza Mungu?
Maya nĩ mawoira ndakorera nyũmba-inĩ yaku ngiuga nĩ wega ndĩrakũhoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho.
Kaa chini. Ngojea, ngojea. Oh.
Hũraga mbica ũrĩa gwatariĩ Jesũ aringa ciama egũkũ thĩ ĩno makĩruta ũira hekarũ-inĩ ngerirĩria kuona ngenanĩre nao. Maya nĩ mawoira ndakorera nyũmba-inĩ yaku ngiuga nĩ wega ndĩrakũhoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho.
Fanya hivi, fanya hivi.
Ahũra mbica Batimayo
Haraka. Tukiendelea hivyo, tuendelee.
Hivi. Huyo mmoja ako hapa leo.
Yes. Ndio.
Yes.
Huyo mmoja.
Yes.
Ndio.
Huyo mmoja
Ndio.
Yes.
ako Jesus Winner leo.
Amen.
Ndio.
Akarudi kwa kuhani
Ndio.
Yes.
na wimbo ya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Ndio.
Nataka tuanze kwa wazee na tunaenda staili hii.
Yes.
Ndio.
Yes.
Hii ni staili ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Unashika mwenzako hapa.
Ndio.
Tunazunguka kanisa tukiimba nyimbo
Yes. Ndio.
Yes.
za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yes.
Tuanze tukienda.
Ndio.
Shika huyo mwenzako kwa mabega.
Yes.
Fuata, fuata, fuata Mugithi. Fuata, fuata, fuata.
Ndio.
Shika mwenzako bega. Fuata, fuata. Pande hiyo. Pande hiyo. We, fuata, fuata, fuata. Shika, shika bega, shika bega. Teresia, shika bega hapo. Hivyo, twende, twende. Twende. Wewe, we. Fuata hiyo, fuata hiyo. Fuata hiyo. Fuata hiyo. Twende. Wewe, wacha jam, wacha jam. Wacha jam. Twende. Shika huyo, shika bega. Hivyo. Wewe. Twende, twende. Wewe. Shika huyo. Shika bega, shika bega, shika bega. Wewe shika bega. Wewe. Twende, twende.
Nĩtũhotetwo maita maingĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ. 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 Nĩtũhotetwo maita maingĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ. Tiganĩirwo maũndũ ma tene.
Ivinda nioi amaitha makwa mekie kitole masi mwanoni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitole ivinda nioi amaitha makwa mekie kitole masi mwanoni mulikitole masinge na maikulanya thaithanga iwitole ivinda nioi amaitha makwa mekie kitole masi mwanoni mulilikane masinge na maikulanya thaithanga iwitole manenie masya nyumba yitu ni yathela indi muvango wa Ngai kwitu witha wa museo maundu meujai jai iyo vata iwe nyumba yitu ni ngathime ivinda nioi amaitha makwa mekie kitole masi mwanoni na maimaka na maikulanya thaithanga iwitha ivinda nioi sila makwa mekie kitole masi mwanoni
Shika bega, shika bega, shika bega. Shika bega ya mwenzako. Shika bega. Wewe. Wewe. Shika bega ya mwenzako wewe. Shika bega ya mwenzako. Mahoya. Twende, twende Mugithi. Cheza na maringo. Cheza na maringo bana. Cheza na maringo.
Mahoya mandũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo mathiĩ kũmarumaye koraga akĩmera rathimwoi. Mahoya, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Mahoya, mahoya
Kaa kwa kiti yako. Woo. Soma, soma. Ako wapi mtu wangu? Kuja.
Yes.
Akapiga magoti.
Ndio.
Akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu.
Haya, kalia kiti yako kwanza. Kalia kiti, kalia kiti. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus.
Yes.
Thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Patia mwenzako wifi, mwambie tumeenda.
Tumeenda.
Mwambie twathie.
Twathie.
Mwambie ni twathie.
Nitwathie.
Mwambie tumeenda.
Tumeenda.
Yes.
Yes.
Haya. Aha.
Akajitupa chini ya miguu ya Yesu
Akajitupa chini ya miguu ya Yesu
huku akimshukuru.
Hebu angalia hapa. Huyo mtu akarudi kwa Yesu.
Ndio.
Yes.
Akajitupa kwa miguu ya Yesu.
Yes.
Akamshukuru.
Yes.
Shukuru Mungu.
Shukuru.
Thank you. Shukuru Mungu. Ni wewe.
Nilikuwa mgonjwa na sasa
Ongeza sauti.
nilikuwa mgonjwa,
Wazi.
Ndio.
lakini Yesu akaniponya.
Yes.
Wengi walikuja, lakini mimi nimerudi kushukuru.
Ndio. Ndio.
Hao wengine sijui kule wako, lakini mimi vile Mungu amefanya ndio nimerudi kushukuru.
Yes. Yes. Akarudi kumshukuru Mungu. Soma hapo tukimalizia.
Huyu alikuwa Msamaria.
Anza hapo nyuma. Walipotakasika akarudi akimshukuru Bwana.
Alijitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru.
Akajitupa chini ya miguu ya Yesu huku akimshukuru Bwana. Na yeye alikuwa Yesu akamwambia aje?
Huyu alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa?
Hapo Yesu akasema, je, hebu kidogo nisikilize. Mungu ako na haja na shukurani zako.
Amen.
Ndio.
Mungu ako na haja na dhabihu zako za shukurani.
Ndio.
Yes.
Kwa sababu aliuliza swali, je, si mulikuwa 10
Ndio.
Ndio.
Yes.
na wengine walitakaswa?
Ndio.
Aha, endelea kusoma.
Wale 9 wako wapi?
Yesu alikuwa concerned.
Yes.
Anauliza wale 9 wako wapi?
Ndio.
Wale 9 ambaye hawakushukuru.
Yes.
Yesu anauliza wako wapi?
Wako wapi?
Haleluya.
Amen.
Yes.
Kama hangekuwa anapenda shukurani,
Yes.
Ndio.
hangeshughulika na wale 9.
Yes.
Ndio.
Lakini neno linatuambia
Ndio.
Yes.
Yesu alikuwa anauliza wale 9 wako wapi?
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pengine ni wewe Mungu anauliza,
Yes.
Yes.
ulibarikiwa haukurudisha shukurani.
Ndio.
Ndio.
Lakini kutoka siku ya leo
Yes.
Leo.
nataka ujue na ujue ya kwamba kutoa shukurani kwa Mungu kunatengeneza baraka ingine, kunafungulisha milango ingine.
Ndio. Yes. Amen.
Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alafu
Hakukupatikana mwingine
hakukupatikana mwingine
aliyerudi kumtukuza Mungu.
aliyerudi.
Yes.
Eunice, kumbe shukurani inamtukuza Mungu.
Aliye. Yes.
Amen.
Ndio.
Hakuna mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu na shukurani zake.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hakukuwa mwingine,
Ndio.
Hakukuwa.
alikuwa tu mmoja peke yake.
Yes.
Yes.
Haleluya. Enda ukae chini.
Hallelujah.
Alafu akamwambia huyu mtu, simama uende,
Alafu akamwambia huyu mtu, simama uende,
Enda.
imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ndio.
Inamaanisha kuna wale 9 hawakurudi.
Yes. Ndio.
Hata kama walipona ukoma,
Ndio.
Ndio.
nisikilize hapa, walibaki na scars.
Yes.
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 Hata kama walienda wamepona
Ndio.
Yes.
na wametakasika,
Ndio.
Kweli.
walibaki na scars.
Ndio.
Walibaki.
Scars hazikuisha.
Ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Lakini nimekuja nikufunze leo,
Ndio.
Yes.
wakati unarudisha shukurani,
Ndio.
Ndio.
uponyaji wako unakamilika,
Amen.
Hallelujah.
baraka yako inakamilika,
Amen.
Amen.
muujiza wako unakamilika.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kurudisha shukurani
Ndio.
Yes.
kunakamilisha uponyaji.
Ndio.
Hallelujah.
Huyu mtu wa Yesu
Ndio.
Yes.
aliposimama mara ya pili,
Ndio.
Yes.
hata scar haikubaki.
Yes.
Amen.
Hata scar haikubaki.
Shukrani.
Ndio.
Yes.
Lakini wale wengine
Ndio.
Yes.
ukiwaangalia miili yao
Ndio.
Yes.
ulikuwa unajua hawa wamepona,
Ndio.
Yes.
lakini walikuwa na ukoma.
Ndio.
Yes.
Lakini ule mmoja
Yes.
Ndio.
hata angekufungulia mwili wake haungejua kama
Ndio.
Ndio.
alikuwa na ukoma siku moja.
Yes.
Hallelujah.
Mimi nimekuja nikuambie,
Ndio.
Ndio.
nikimaliza ujumbe wa leo,
Yes.
Hey.
shukurani zako Mungu anazihitaji.
Ndio.
Shukurani zako Mungu anazihitaji.
Yes.
Shukurani zako Mungu anazihitaji.
Yes.
Shukurani zako Mungu anazigojea.
Ndio.
Shukurani zako Mungu anazipenda.
Yes.
Na unapokuwa mtu wa shukurani, mambo yako inakamilika vizuri.
Ndio. Amen.
Amen.
Nimemaliza siku ya leo.
Amen.
Simama tuambie Mungu shukurani.
Yes.
Tumekuwa na wiki njema ya kutolea Mungu shukurani.
Yes.
Tulidedicate wiki hii ya kuambia Mungu ni asante kwa yale yote ametutendea, hata yale hajatenda tumemshukuru.
Yes. Ndio. Yes.
Pasha sauti mbele za Bwana, mwambie Baba, nimejua leo ya kwamba unapenda wale wanakutolea shukurani, wale wanakutolea sadaka za shukurani. Baba, umesema hao ndio wanakuheshimu Jehova. Umesema unapenda dhabihu za shukurani. Tumekuja Baba mbele zako kwa hii madhabahu. Tumekuwa na wiki njema ya kutoa shukurani Bwana. Tumekuwa na wiki njema ya kutoa shukurani Jehova, kwa sababu ya maombi ya miezi 5 Rabi. Tumeomba kufunga na kuomba Jehova Redeemer. Umetenda mambo makubwa mfalme, umetenda mambo ya ajabu kwa hii madhabahu, umetenda uponyaji, umekomboa. Kuna watu umefungulia njia za ng'ambo, kuna watu Baba umepatia kibali hata kutumika Jehova Redeemer. Kuna mambo makubwa ya ajabu, kuna watu Bwana ameshuhudia kwa hii madhabahu ya kwamba kuna wapendwa wao walipotea kwa nyumba miaka 30, Baba mwaka umewarudisha. Umetenda mambo ya ajabu Bwana, umetenda mambo makubwa Jehova, hata tumefika nusu mwaka Rabi. Yale umetenda Mungu wa rehema, tumerudi kwa nyumba kukushukuru, tumerudi kwa nyumba na shukurani mfalme, tumerudi kwa nyumba na shukurani Bwana, katika mioyo yetu Bwana wa majeshi, tumekuja na shukurani Mungu wa Israeli. Wacha upokee shukurani zetu, wacha upokee shukurani za wachungaji, wacha upokee shukurani za wazee, wacha upokee shukurani za wamama, wacha upokee shukurani za wamama, wacha upokee shukurani za vijana, upokee shukurani za wamama, upokee shukurani za watoto. Bwana, pokea shukurani zetu. Tumejua Bwana wa majeshi unapenda dhabihu za shukurani. Wale wanakutolea shukurani Bwana, wakati wa taabu wakikuita unawakomboa, wanaliheshimu jina lako. Kuna mtu mmoja Mungu wa rehema, wakati wenye ukoma 10 waliponywa na Yesu, lakini mmoja alirudi na nyimbo za kumtukuza Bwana, alirudi kusema ni asante. Tumerudi kama yule mmoja mwenye ukoma, tumerudi kwa hii madhabahu tarehe 1 mwezi wa 6, tumerudi Baba mwezi mpya Jehova, tumerudi kusema ni asante Bwana, tumerudi kukushukuru Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Baba ukatukuzwe, wacha Baba ukainuliwe. Oh, rabashakatarabashanda. Unaweza kumshukuru Mungu vizuri kuliko hivyo. Sasa umepata ufunuo wa kumshukuru Mungu kunaleta baraka. Umepata ufunuo siku ya leo ya kwamba ni vizuri kuwa na moyo wa shukurani. Unaweza kumshukuru Mungu kwa sauti yako. Unaweza kumwambia Bwana ni asante. Unaweza kumwambia Bwana ilikuwa ngumu. Unaweza kumwambia Bwana njia ilikosekana, lakini Baba ukatengeneza njia. Nimekuwa nikiona kama umenisahau, lakini leo umeninenea kwa njia mzuri ya kwamba unapenda sadaka za shukurani. Leo nimekuja kutolea sadaka za shukurani. Sadaka ya kwanza ni kutoa mwili wako. Unatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai. Unamwambia Bwana ninakushukuru kwa sababu ya viungo vya mwili. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenipatia viungo vyote vya mwili. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenipatia chakula, umenipatia watoto, umenipatia ndoa, umenipatia kazi, biashara. Mshukuru Mungu kwa njia zote. Mshukuru Bwana kwa njia zote. Toa dhabihu za shukurani kwa Bwana. Toa dhabihu za shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Toa dhabihu za shukurani kwa nimejua leo sifai kunung'unika, lakini ninafaa kutoa dhabihu za shukurani. Yandarabashakatarabashanda, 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 yandarabashakatarabazaya, yandarabakotoribabushende, yandarabashakatarabashanda, rokotoribababashanda rinai.
Jehova ribakyutarinai, Jehova ribashandarabazaya, Jehova rimakyutarabashandarinai, Robo shakatarabashandarinai, Robo shakatarababashandarimakoto, Robo shandarabababozaya ribakyuta. Oh Jehova, pokea sadaka za shukurani Bwana. Ni wewe tu Bwana wa majeshi, ni wewe tu Mungu mwenye uwezo, ni wewe tu Baba yetu na Mungu wetu mfalme, ni wewe tu Mungu wa baba zetu Rabi. Haujatuacha Bwana. Hakuna siku umekubali tuaibike kwa hii madhabahu. Hakuna siku umekubali tushindwe kwa hii madhabahu.
Hapa nimefika, sio mimi, hata yale ninafanya sio mimi, ni wewe. Hata yale ninafanya sio mimi, ni wewe. Hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Hapa nimefika, sio mimi, ni wewe. Hapa nimefika, sio mimi, ni wewe. Hata yale ninafanya sio mimi, ni wewe. Hata yale ninafanya sio mimi, ni wewe. Hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Hapa nimefika, sio mimi, ni wewe. Hapa nimefika, hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Hata kupata kibali sio mimi, ni wewe. Nipungue, Yesu uongezeke. Nipungue, Yesu uongezeke. Mimi nipotee, wewe uonekane.
Amen. Amen. Inua tu mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Baba ni asante. Umetutoa mbali.
Asante.
Umetutoa mbali kwenye shimo la kukataliwa.
Yes.
Unajua umetutoa mbali Jehova.
Ndio Baba.
Umbali huu Baba tunasema ni wewe tu.
Ni wewe Jehova.
Umbali huu tunakubali kusema ni wewe tu.
Oh Jesus.
Wazee wamejaa shukurani.
Yes.
Wamama wamejaa shukurani kwa hii madhabahu.
Ndio Baba.
Wachungaji tumejaa shukurani.
Yes.
Watoto wadogo tumejaa shukurani.
Yes.
Zipokee, zipokee Baba yetu.
Ndio Baba.
Zipokee, zipokee shukurani zetu.
Zipokee Yesu.
Wacha ziwe manukato mazuri mbele ya kiti chako cha enzi.
Ndio Baba.
Na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Yes. Yes. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.